Ni fire si fire.
Ni fire si fire.
Ni noma si noma.
Ni noma si noma.
Ni soprano si soprano.
Wewe Goliathi, wewe ni one term MP.
Ni aibu si aibu.
Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo.
Mtu ya kwetu anaitwa Soprano.
Mimi sio mtu ya kucheza naye.
Hii Kasongo wako na madharau.
Wacheni madharau.
Ameketi hapo ati ndio deputy president. Hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio?
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Si ni Bonoko?
Wewe mzee, wewe nitakuvua nguo.
Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako?
Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu.
Si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo.
Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe.
Kasongo amepanga kumwaibisha.
Si mimi ndio fundi ya hii maneno?
Anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM.
Hiyo ndio vile mambo ilivyo bwana.
Na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo.
Wewe.
Anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa kuangalia chini hapana, iko kasi mingi.
Hauna hata heshima. Yaani unatusi profesa mzima.
Si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu. Anainama.
Mtu ako na heshima zake alafu unakuwa ngenge.
Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu,
Na mimi si wazimu,
hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko.
Wewe mzee, wewe nitakuvua nguo.
Hata kama umeamua kumfukuza,
Na mimi si mlevi.
iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo.
So I know what I'm doing. Sio kama tunaelewana bwana.
Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu?
Who are you? Wewe ni nani?
Hata kama hana wananchi, hana wafuasi kwa sababu hana,
Na uachane na mimi.
At least ni bwana ya mtu.
Na mimi si mjinga.
So wewe Soprano,
Wewe Goliathi,
Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke.
Unaongelesha nani wewe?
Alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe.
Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kielele.
Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi.
Haujui kukaa na mkubwa wako. Haujui kukaa na wadogo wako. Unapiga mkubwa wako kwa sababu ya kimbelembele.
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Wacha. Wacha kuleta madharau.
Mtu anaongea hivi ako na akili kweli?
Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea.
Mimi nakaa kama mfanyikazi. I am the deputy president of Kenya, my friend.